Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Basi ni wakati mwingine tunapokwenda kujifunza neno la Mungu. Nitaomba masikio yako na utulivu wako ili tuendelee kusikia makusudi ya Mungu kwa siku hii ya leo. Na kabla sijaendelea, basi naomba kumshukuru Mungu. Mungu, katika jina lako Yesu, ninakutukuza Baba wa mbingu na nchi, Mungu uliyeweza kutupa neema na kibali kuiona siku hii ya leo, weza kutupa afya zetu na hali ya hewa nzuri. Tazama hata nuru inatuangazia. Mungu wetu, umetukusanya wanao kutoka kila pande kutuleta chini ya hema hii ambayo Bwana kwa makusudi umetupa mahali hapa ili tukapate kuliita na kulitukuza jina lako lililo la pekee sana. Asante kwa uwepo wako, tumeuona Mungu toka tumeingia mahali hapa, na sasa umenisimamisha mbele yako na mbele ya watoto wako na watumwa wako. Mungu, ninakusihi ukatumie kinywa hichi na ulimi huu Bwana, ukatumie sauti hii pia kunena nasi, ili yote yakawe kwa utukufu wa jina lako Yesu, ninaomba. Amen. Amina. Somo letu la leo tutaongelea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu, mara nyingi tunaongelea uzima na afya, lakini katika maisha ya kawaida mwanadamu akikosa uzima, yani akiwa sio mzima wa afya, basi haya maisha ya kawaida yanakuwa ni tatizo kubwa sana kuyaishi akikosa uzima wa afya. Sasa kama kwenye maisha ya kawaida ukikosa uzima wa afya tu ya kawaida kwenye mwili, linakuwa ni changamoto kwenye kuyaishi maisha ya mwilini ya kawaida tu. Hapa utajifunza kuwa kama kwa maisha ya kawaida ukikosa uzima inakuwa ni changamoto, basi katika maisha ya rohoni ambayo ni ya umilele ambao tumeumbiwa, kuna kitu inawezekana hujawahi kukisikia au hukijui, lakini leo nitaomba tujifunze kitu ambacho inawezekana hujawahi kukisikia, kukielewa kuhusu uzima wa milele. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mungu anaishi milele. Mungu ana maisha ya milele. Mtu aliyeumbwa na Mungu mwenye pumzi ya Mungu ana maisha, ana umilele ndani yake. Inawezekana somo likawa gumu kidogo, lakini ukinipa akili yako unaweza kunielewa vizuri sana. Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, manake anamtafuta rafiki au familia itakayokuwa na yeye siku zote za umilele wake, na akachukua pumzi yake ambayo ndiyo uhai akajaza ndani ya mtu. Ile pumzi ya Mungu ni ya milele, Yule mtu ambaye amepewa ile pumzi ni wa milele. Ondoka kwenye mwili, ingia rohoni. Wewe sio wa mwilini, mwili umekubeba wewe. Huyu Shadrack ni structure ya nje tu, ili ni body lilombeba Shadrack, lakini yule Shadrack wa ndani ni wa milele. Kwa sababu hiyo tunakuta kuwa mwanadamu halisi ambaye ameumbwa na Mungu ameahidiwa kuishi milele na Mungu katika maisha ya rohoni. Sijui kama nitakuwa na mtu darasani mpaka hapo. Niko na mtu mpaka hapo. Na ukiangalia kuwa kama Mungu anaishi milele, Mungu amemuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, manake ameweka umilele wake ndani ya mtu ambaye ndio wewe na mimi pia, sijiweki pembeni. Sasa kama kuna maisha ya umilele ndani ya maisha ya mwanadamu, hapa tunahitaji kufahamu kitu. Huyu Mungu ambaye amemuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake anaitwa Mungu mtakatifu. Manake ana utakatifu wa milele ndani yake. Amemuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, mwanadamu akiwa mtakatifu. Niko na mtu darasani. Amemuumba mwanadamu akiwa mtakatifu. Mwanadamu akiwa mtakatifu, kuna roho fulani ya uasi ambayo ikaja kuitwa Lucifer, malaika huyo. Aliitwa Lucifer, lakini baadaye akaitwa Shetani. Huyu alikuwa ni muasi, naye ni muasi. Na kwenye huu uasi ameasi kwa sababu ametaka kuwa juu ya yule mtakatifu wa milele. Lakini yule mtakatifu, Mungu mtakatifu wa milele, aligundua kuwa huyu mawazo yake ni mabaya, si sahihi, akamshusha mpaka kuzimu. Ndio maana leo kwenye taswira ya kawaida nikimpiga picha Lucifer alipokuwa Lucifer, namuona alikuwa ni malaika mwenye uzuri na urembo wote, uzuri na urembo wote. Nitakuwa naongea Kiswahili hapo eh? Alikuwa ni malaika mzuri mwenye uzuri, kwa sababu yeye alikuwa ndiye mwenye kupeleka sifa mbele za Mungu. Kwa hiyo alikuwa na uzuri wote, alikuwa na sifa za uzuri zote ambazo Mungu alimpa, lakini akaasi. Sasa alipoasi akasema sintakwenda peke yangu, lakini aliposhushwa kuzimu alishuka na theluthi ya malaika, ambao hao malaika wanatumika kwa namna nyingine. Sasa kutokea hapo unakuja kujifunza kuwa kuna umilele ambao mtu malaika yule alikuwa nao katika umilele ulio bora. Jamani, kuna umilele ulio bora ndani ya Mungu, lakini kuna umilele wa jehanamu. Haleluya. Kuna umilele na Mungu, lakini kuna umilele na jehanamu. Na sasa Mungu anaposema kuna jehanamu, manake sio mimi, ni Mungu. Ile jehanamu imewekwa kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya dhambi. Isipokuwa mtu anayebeba dhambi ndiye atakaye kwenda na dhambi, au dhambi itamchukua jehanamu. Sijui kama kuna mtu yuko na mimi darasani. Kwa hiyo ni dhambi ndiyo itakayokubeba kukupeleka sehemu isiyo ya kwako, lakini asili yako wewe una utakatifu wa Mungu milele pamoja na yeye. Sasa Mungu akamfanya mtu Akamweka katika bustani, Mungu akampa maisha yaliyo bora sana, sio bora maisha. Sasa hivi tuna lugha tunasema bora maisha, lakini sio kweli kuwa unastahili bora maisha. Unastahili maisha yaliyo bora kuanzia hapa tulipo mpaka huko tunakokwenda, tunastahili maisha bora. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia katika uumbaji, Mungu alianza kuumba kila kitu, akatuwekea kila kitu. Kwa hiyo tukawa na kila kitu kabla hatujaumbwa, ili tuje kuishi maisha bora. Kwa hiyo tukawa na kila kitu kabla hatuja kuwepo. Na huu ndio mpango wa Mungu, ya kuwa tuishi maisha bora na Mungu milele. Baada ya kufika kwenye uasi, mwanadamu alipotea. Hapa ndipo ninaposema ili ajulikane Mungu kuwa yupo Mungu na anaweza, anafanya. Ninamuona Mungu kuwa amemfanya mwanadamu kuwa ana uwezo mkubwa sana wa akili ya kuamua awe nini, afanye nini. Na mimi nasema hivi, kuwepo shetani inafanya kuweko na ubora wa maisha. Utasema, mchungaji, mbona leo simuelewi? Maisha unayoyaishi kama huna changamoto, jaribu kujiuliza mara mbili, naishi maisha gani bila changamoto? Maisha bila changamoto ni lazima ujiulize, kwa nini mimi sina changamoto? Kuna binti yangu mmoja aka anasema, mimi dadangu sijui simuelewi. Dadangu anasema mumewe hana changamoto, kwa hiyo hamtaki. Changamoto. Kama huna changamoto kwenye maisha hayo, maisha yako jiulize. Na ni kweli. Sasa mtu wa Mungu asiyefanya kazi kula, asiyefanya kazi kula asile. Kwa maana hiyo ni lazima ufanye kazi ili ule. Sasa kwa mfano haka kanatufanya hivi, usipojishughulisha na kujitafuta, kujitambua kuwa wewe ni nani, ni lazima ujishughulishe kujitafuta, kutambua wewe ni nani. Ukijitambua, kujijua wewe ni nani, pale utakuwa unafahamu ya kuwa mimi ninastahili nini, nastahili kuwa wapi, nastahili kuitwa nani, nastahili kufanya nini. Utajua wajibu wako. Hii umepewa wewe. Na kuna wakati tunakuwaga tunasema Mungu atafanya. Uwezo uliokuwa nao aliyokupa Mungu, kuna asilimia kubwa sana ya maamuzi ya wewe kufanya kuwa unavyotaka kuwa, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kuamua na kutakiwa kuwa unavyoweza kuwa. Wewe unaamua. Sijui niko na mtu darasani. Unaamua mwenyewe kuwa nani. Huo uwezo unao wewe. Leo Patrick, ukiamua kuwa mwizi leo utazuiliwa na mtu? Si unaamua tu kama mimi sasa hivi mimi nataka kwenda kumuibia tena, unapanga kabisa kwenda kumuibia mtu. Mtu mmoja akakamatwa ugoni. Amekamatwa ugoni, amesema ni shetani tu. Yaani shetani amekufanya ukafikiria, halafu ulivyofikiria ukachukua maamuzi, halafu ukachukua maamuzi, halafu ukaenda, bado shetani tu.
Hivi niko na mtu darasani? Bado shetani tu. Nakwambia hivi, una uwezo mkubwa kuliko shetani kukuamrisha ufanye nini. Unao uwezo mkubwa sana wa kusema sitaki kuwa hivi. Nikwambie ni kitu kimoja ambacho inaweza kuwa mfano hai kuliko huo. Watu wa Mungu, mimi natoka katika wale waathirika wa madawa ya kulevya na pombe nyingi. Sasa nilifikiri nina enjoy kwenye yale maisha, lakini kumbe sikuwa na enjoy. Kwa Yesu raha, kwa Yesu raha, kwa Yesu kutamu, sio tu raha, yani kwa Yesu kutamu kuliko sehemu, yani sehemu zote zilizo tamu, basi kwa Yesu kutamu mno. Yani katika vitu vyote vitamu, basi Yesu kapitiliza. Mimi ndo nakwambieni mimi sasa, huko nilikotokea mimi kwa sana kujua vizuri. The world is very hot. Dunia iko na moto kule. Sasa katika maisha ambayo niliishi nikifikiria, yani nilikuwa nimeamua kuishi kama vile nilikuwa nimeamua asubuhi kukicha na nafanya, naamka asubuhi nafanya shughuli zangu, natumbukiza hela mfukoni, naenda zangu baa. Nikiondoka na milioni 2 narudi nadaiwa 300,000, nadaiwa 50,000, 70,000, narudi nadaiwa. Nimeondoka na milioni 2. Hivi pombe ya milioni 2 unaweza kuimaliza? Pombe ya 20,000 haishi, lakini mimi naondoka na milioni 2 narudi nadaiwa 20,000. Sasa nikawa nanunua watu wengi sana na watafuta marafiki sana ili niwe na marafiki sana. Lakini nikaja kukutana na Yesu. Yesu ni rafiki wa pekee sana. Hakuna rafiki mwingine. Kwanza hakuingizia hasara. Halafu siku zote yeye anakupa faida tu. Yaani ukikaa na Yesu lazima uwe na faida. Kuna faida, yani kuna faida mpaka zilizopitiliza. Yaani kuna kamtaji kadogo, mafaida mengi mpaka yamepitiliza. Ye kwa Yesu huko. Sasa nikaja kugundua kuwa mimi kumbe nina umilele ndani yangu. Na huu umilele Mungu kanithaminisha. Kuna wimbo mmoja sijui waliimba kina nani, wanasema katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu kaumbika kuliko vyote. Amepewa nini na macho ya kuona sijui. Yani kuna ujumbe mzuri sana kwenye ule wimbo. Kwa hiyo mwanadamu katika vitu vyote alivyoviumba, vitu vyote alivyoviumba, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo wewe una uungu halisi, na kwa sababu Mungu wa milele ayuko, Mungu mtakatifu wa milele ndiye aliyekuumba, ndivyo ulivyo. Yaani hivyo ndivyo ulivyo. Sijui kama kuna kwenye sayansi hii mtu amewahi kuanza kujielewa. Yaani hivyo ndivyo ulivyo, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinatusababisha sisi tusiuone ule umilele. Tunauangalia sana mwili na mahitaji yake. Mwili unauoga, mwili unatishika, mwili hauna subira, mwili. Lakini rohoni kule kwa yule original wa ndani mwenyewe aliyelibeba hili box la nje, sio mwoga, kwa sababu ni Mungu ndani yake kwenye hili box. Mungu amekuumba wewe sio mwoga, wewe ni shujaa, wewe ni mshindi katika kila unachokifikiria kilicho chema. Wewe ni shujaa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Wewe ni mshindi. Unaweza kusikia watu wanasema, wewe huwezi. Yani wewe huwezi. Sio hivyo. Mungu wa milele aliye mtakatifu ana kila kitu, amekupa uwezo. Yesu anasema nimekupeni mamlaka. Ngoja nikwambie kitu. Yesu kuja ule kauvaa ule mwili kuja kuishi na sisi kwenye maisha ya kawaida ili atutambulishe kuwa tunao uwezo wa kuishi Kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Yaani yule Yesu sio tu alikuja ili apate kutukomboa, hapana. Yaani kwenye ule ukombozi amekuja, na ndio maana akamchukua Petro, akawachukua wanafunzi wake pale, akatembea nao ili apate kuwafundisha kuwa wao wakina nani kupitia katika ule mwili. Sijui kama kuna mtu ananielewa humu darasani. Amekuja kufundisha uhalisia wa wale watu walivyo, na watu walivyo vile wakiamini. Jamani, Petro alitembea kwenye maji, hakutembea kwenye maji? Kilichomfanya akatembea kwenye maji kwa hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu ni nini? Imani. Sasa nikwambie hivi, kama Yesu amekuja kutufundisha tupate kuamini, yani kuturejesha, imani inaturejesha sisi kwenye asili yetu. Hivi niko na mtu darasani au na kwenda speed peke yangu? Niko na mtu ananielewa darasani? Niko na mtu ananielewa? Okay, Yesu amekuja, sisi tulikuwa tumetoka pale tulipokuwa, lakini Yesu alipokuja amekuja kuturejesha kule tulikokuwa tumetoka, akatuchukua kuturejesha pale tulipokuwa. Na kwenye kuturejesha pale akaanza kukaa na wakina Petro, yani aliwakusanya wale wanafunzi wake, akaanza kusema nao. Kitu cha kwanza, Yesu hakuwafundisha maombi, ila aliwafundisha kuanza kuamini, kwa sababu tofali la kwanza la msingi wa maisha ya mwanadamu ni imani. Halafu tamka neno kutoka katika ile imani, ndiyo maombi yako. Haleluya. Kwa hiyo hata ukitaka kuona nguvu ya maombi inatoka katika imani. Yaani nguvu ya maombi haipo tu nguvu ya maombi, ile maombi ya kivibrate, ukiona maombi yako na nguvu, kuna msingi. Nyumba tunasoma, tunajua kabisa. Mafundi wa kujenga, mama wewe si fundi wa kujenga. Ile nyumba si unaanza na msingi. Wengine tunaweka mawe, ndio. Wengine wanaweka tofali, tena wanaziweka tofali ili ziwe pana, anatengeneza msingi. Sasa ukitaka kuona msingi, nyumba imekaa imesimama vizuri, wengine wanaweka na kumwaga na kokoto na zege, kutengeneza msingi ni imani. Somo la kwanza la Yesu ni alifundisha namna ya kuweza kuwa tunaamini ili turudi kule asili yetu. Ni peke yake unaweza kurejesha asili yako kupitia katika imani, kuamini kuwa Mungu makusudi ya kuniumba sio tu kaniumba nije kuishi duniani halafu ni bora niishi halafu niondoke zangu. Haujakuja hapa bora tu uishi halafu uondoke zangu. Upo duniani kwa makusudi maalumu halisi ya Mungu, na wewe ni mtu fulani kwa Mungu. Sijui mtu mmoja ananielewa. Yaani wewe ni mtu fulani kwa Mungu. Na sasa tukitaka kuangalia, unajua karibu Yesu anarudi. Karibu sana Yesu anarudi. Yaani Yesu yupo karibu kuliko tunavyofikiria. Na ishara hizi zitakapoanza, mnaziona ishara za kurudi kwa Yesu? Mnaziona ishara za kurudi kwa Yesu, eh? Yaani karibu mambo yote tunayoyasoma kwenye Biblia, nani hajayaona? Yote yapo. Yote yapo. Sasa Yesu karibu anarudi. Lakini kwenye kurudi kwake Yesu anatamani atukute kama alivyotutafuta au kama tulivyokuwa mwanzo. Kuna mtu mmoja anatamani kurudi kama alivyokuwa mwanzo, eh? Mmoja tu anayetamani kurudi kama alivyokuwa mwanzo. Kuna mtu anatamani kurudi kama mwanzo? Amina. Tunatamani kurudi kama tulivyokuwa mwanzo. Sasa sikieni tuangalie kitu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Daniel sura ya 12, mstari wa pili. Lakini anzia wa kwanza, alafu nenda chini kidogo pale. Nataka mtu mmoja asome kwa Biblia yake.
Tani 12:1 shuka chini.
Neno la Mungu linasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Mstari wa pili, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tena, mstari wa pili, tena wengi wa hao walao katika mavumbi ya nchi wataamka siku hiyo, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Hivi kuna mtu ambaye hana aibu kwenye maisha tu ya kawaida? Kuna mtu anamjua mtu hana aibu kwenye maisha tu ya kawaida? Kuna mtu asiyependa kuheshimiwa? Kuna mtu asiyependa kuheshimiwa kwenye maisha tu ya kawaida? Hayupo hata mmoja, si ndio? Kila mmoja anapenda. Kuna vitu hapa ambavyo unahitaji sana kuwa makini kuangalia katika huu mstari wa pili. Wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa. Aibu, yani upate aibu halafu udharauliwe. Tena sio tu udharauliwe, lakini udharauliwe milele. Niko na mtu darasani? Yani upate aibu halafu udharauliwe milele. Sasa hapa kuna kitu ambacho Mungu anamuonyesha mtu wake. Mtu wa Mungu ni yule ambaye tunampata katika mstari wa 3, ambao naomba usome baba, mstari wa 3.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Haleluya. Na walio na hekima watang'aa kama mwanga. Walio na hekima, kuna mtu mmoja amesema, amewahi labda anaweza kuniambia kuna chuo cha kujifunza hekima. Kuna chuo cha kujifunza hekima? Hakuna chuo cha kujifunza hekima, si ndio? Lakini maandiko yanatuambia kumjua Mungu ni chanzo. Kwa hiyo hekima inatoka tu kwenye kumjua Mungu, si ndio? Na kama hekima inatoka kwenye kumjua Mungu, je, kuna ulazima, yani unalazimishwa kumjua Mungu? Ni maamuzi. Haleluya. Ni maamuzi yako. Kama sasa ninahitaji kumtafuta Mungu, ninahitaji kumjua Mungu, ninahitaji kumuona Mungu, unaamua mwenyewe, kwa sababu niyo nafasi umepewa na iko wazi. Au ni kipaji? Ni kipaji, watu wa Mungu? Sio kipaji. Hii ni kwa ajili ya wale wote wenye mwili.
Ukiamua, na hapa ndipo Mungu anapojitukuza. Ndio maana mimi nasema bora yupo shetani. Asingekuwa shetani yupo, tusingeweza kujua Mungu ni nani. Haleluya. Yani upambane na shetani, alafu Mungu pale Mungu anajitukuza, alafu Mungu anajitukuzaga automatically kwa sababu yeye yupo. Shetani atakugaragaza na mambo mengi, atakupitisha hivi, atakupitisha hivi, atakupitisha hivi, atakupitisha hivi. Kama akina Shadrach wakamwambia Bwana, sikiliza, sisi Bwana, sisi wewe, sisi kwanza tutaki kula chakula yako. Sisi tutafutie uwele tu. Sisi tukila uwele alafu tupime kwenye mzani ule. Hawakujishughulisha na mambo ya vyakula vilivyo vizuri vya mfalme, lakini walijua, walisimama na kujua kuwa tunaye Mungu wa mbingu na nchi, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyu ndiye Mungu tunayemjua, sio sanamu. Kwa hiyo kuna sanamu za namna nyingi ambazo inawezekana zinakuzonga, halafu ukalegeza ukaona kama hapa tu, mbona hapa kwa sababu hii ndo nimeishia hapa. Hujaishia hapo. Wewe bado unakwenda kule, wewe ni wa kule. Isipokuwa kuna vitu kwenye mwili vinakukatisha tamaa. Kwenye mwili vinakukatisha tamaa. Ni kwa sababu baba kasema, baba kasema, baba yangu mimi akasema, na kwa sababu baba kasema, baba kasema. Lakini usisahau kuwa unaye baba wa milele. Kwa sababu mama kasema, kwa sababu mama kasema, tuna mama ndo huyu huyu, nimeambiwa yeye mama ndo Mungu wa dunia. Alafu mama anakwambia vitu ambavyo haviendani. Jamani, tuna wazazi wa namna nyingi, mnajua hilo? Sisi wazazi tuko wa namna nyingi pia, maana na mimi nimo. Wazazi wengine hawakuelekezi kwenye ile njia iliyo ya sawasawa. Kwa hiyo kwa sababu una uelewa wako, sijui kama kuna mtu ananielewa naongea nini. Yaani kitu ninachokiongelea sana, una uelewa wako ndani ya akili, ambayo hii akili imepewa akili. Ndani ya akili kuna maarifa, ndani ya maarifa kuna uelewa. Si vyote viko kwenye akili jamani? Au ni mimi tu? Si vyote vipo kwenye akili? Kwa hiyo una uwezo mkubwa sana wa kujua kabisa kama hapa mimi nikajitahidi kuacha pombe zangu na bangi zangu siku hizo. Alafu wakaja marafiki. Walivyokuja marafiki wakasema, hey brother, unajua siku nyingi sana tulikuwa tumekumisi. Wakaja na bunda la bangi, boksi la kiloba na samaki yule panje dorado, kwa wengi tutafahamu kwa sababu mahotelia mtafahamu yule samaki anaitwa dorado. Amechomwa vizuri, amewekwa kwenye foil. Ya kaka, tumekukosa siku nyingi sana. Mimi nilikuwa naitwa Big Brother. Sasa watu walikuwa wamenikosa pale, wakanifuata hapo. Na kwa sababu ni marafiki, nataka nikwambie, rafiki uliye naye au unayetaka kuwa naye, muangalie ni ana urafiki wa namna gani. Kwa sababu ni marafiki wamekuja, na mimi sikutaka kuwaangusha, sikutaka kuwaangusha marafiki. Nishakaa miezi mitatu kwa sababu ya marafiki. Nikaambiwa, basi kata kimoja tu, ile kimoja tu, si unajua sisi tumekuja kukuona brother, we love you and we miss you, you know. Sasa nikaona sasa si marafiki, nikakata kile kimoja, kiloba. Aha, wengi hamjaviona hivyo viloba kwa sababu vimeshakwisha siku nyingi kidogo. Kiloba nikakikata ile wapi, alafu nikakitumbukiza. Sasa nilipokitumbukiza kidogo nikasema ngoja tu niwaridhishe, nikakitumbukiza kidogo alafu nikakiweka. Alafu nilipokitumbukiza kidogo naona na meza mate tu, nikaona ujinga, nikachukua glasi nikakitumbukiza chote, nikakipiga wa mpaka nakisikia kinakwenda shwa kwenye utumbo, unakunjuka wenyewe, unakwenda fya, kwa sababu hii ni moto ile, na unakwenda fya, afu bado naungua hivyo. Jamaa wanasema okay brother, yes, sasa tumekuona sasa, okay basi. Wakaniachia bunda la bangi pale, wakaniachia boksi la kiloba na yule samaki, hawajamdokoa, wakaniachia wakaondoka zao. Nimekaa siku 90, yani miezi mitatu hiyo. Sijakunywa wala sijavuta. Marafiki wamekuja wamenirejesha. Walivyoaga pale kukaja na kitu kikasema, yani siku zote nilizokaa hizi, halafu amekuja kwa dakika 2 hizi, halafu amenirejesha nyuma. Huu ujinga. Kwa hasira nikakata cha pili, kata cha tatu, kata cha nne, kata cha tano, kata cha sita, kata cha saba, niko bwa. Vikanishinda vile pale vilivyokuwa vimebaki, nikalala. Sio mimi, viroba vikalala. Kuja kurupuka, nasikia kwa mbali dogo ananiambia, yani da, yani brother, nilikuwa nakuona una akili, lakini kumbe katika watu wasio na akili, yani we bonge la fala. Yani mdogo wangu huyo, yani bonge la fala. Sasa mimi ni kama naota ndoto, lakini kunyanyuka siwezi, yani kumjibu siwezi, lakini namsikia kama naota vile. Dogo kalalamika, anaumia kweli mle ndani. Marafiki, nilivyokuja kupata fahamu kidogo, dogo ananiangalia, ananiambia, yani brother, unajua katika watu smart nilikuwa nakuona wewe bonge la smart. Sasa na akili zangu hapo, lakini na kuanzia leo yani ndo nimethibitisha, yani katika watu mafala, yani wewe bonge la fala. Tena anaongezea na uzito ule wa sauti, unajua msisitizo wa ile sauti, yani ili nionekane kama bonge la fala kweli, yani wewe ni bonge la fala. Hafu yeye kanyanyuka huyo, kaingia zake kazini. Hafu nikakaa nikaangalia, nikaona yani kweli hapa, yani kama bonge la fala basi fala fulani, yani mimi ni bonge la fala. Nikasema da, okay, kweli. Lakini no, dogo kaongea ukweli. Nikasema naanza upya. Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Tena kuna bwana mdogo mmoja hivi, kuna miaka fulani iliyopita huko nyuma, yeye akawa maisha ya hapa, alikuwa anatamani, anasema ni bora angezaliwa nyani Ulaya kuliko no, dogi Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Afrika. Sasa nikawa mimi kipindi hicho nikawa na hela fulani, nikampaga mahela, akaenda zake Marekani, alikwenda Canada, alafu baadaye akaondoka akaenda yuko Marekani sasa hivi. Sasa amekuja, nasikia hiyo sauti. Hiyo sauti kama nimewahi kuisikia miaka mingi. Yeah, big brother, big brother. Huyu sauti ya nani huyo? Kama bwana mdogo siku nyingi sana huyu. Nanyanyua kichwa hivi, namkuta yeye. Sasa nilivyomuona ana kifuko cha kaki, kaweka kitu mle ndani. Nikafikiria sasa huyu Marekani kaniletea buti ya Kimarekani. Nikanyanyua kichwa nikakaa. Akaniambia, da big brother, nimekutafuta sana. Mimi walikuwa hawanitafuti nyumbani, wananitafuta kwenye vibao huko. Nimekutafuta sana. Nimekutafuta sana. Okay, nimekuletea zawadi. Rafiki. Rafiki. Rafiki, narudia, rafiki. Nafungua ile natoa kile kilichokuwa ndani, kuna lichupa limoja hivi limeandikwa Jack Daniel. Nikamwangalia, nikamwambia no, these things these days, no, I'm not in this. Akaniambia, brother, okay, just on lid, yani kwenye kifuniko. Sasa kile kifuniko ni kidogo sana, ni kifuniko kimezidi kidogo tu, kifuniko cha soda ni kidogo sana. Nikaona ndo wale wale, na kumbukumbu ya kujua kama miezi mitatu iliyopita ile miezi ile walinifanya hivi hivi. Nikaona nifungue tena kifuniko. Yani akili unahitaji kuzitumia akili zako mwenyewe vizuri. Yani ikamate akili yako. Sijui kama kuna mtu naongea naye ananielewa humu. Jitambue wewe ni nani, alafu simama kama wewe, kuwa wewe, sio kuwa kama wanavyosema wanavyotaka. Just be you. Kuna mtu ananielewa naongea nini? Sasa mimi kwa kutaka kuwaridhisha, usitake kumridhisha mtu isipokuwa mridhishe Mungu. Usitake kumpendezesha mtu, mpendezeshe Mungu ili maisha yako yawe bora. Ili uwe na maisha bora ni lazima ufanye kama Mungu anavyotaka, sio kama wanavyotaka. Miezi 6 amekuja na chupa la Jack Daniel. Sasa huyu ni rafiki bwana mdogo, basi ngoja tu. Nikalifungua lile chupa tena kwenye kifuniko. Sasa kwenye kile kifuniko kama mwanzo Nilivyoweka yameishia hapa, nikaanza kumeza mate, nikaona ujinga tena, nikachukua nikajaza kwenye glasi, nikapiga wa, nilivyopiga wa wameondoka tena. Wakaondoka siku hiyo, nikakaa nikasema hii hapana, hii sio kawaida. Mbona mimi ni mtumwa sasa? Sasa hivi mimi ni mtumwa wa watu. Yaani hapa sasa natumikishwa. Nikalipiga lile dude, nikalipiga lile dude, nikalipiga likabaki kama robo hivi. Sasa dogo alikuwa ameshafurahi sana kuwa nimeshapita kwa miezi 6, nishakuwa safi kabisa. Hey. Dogo anatoka huko anakuta niko chali na chupa liko kichwani pale. Dogo kachukua ile iliyokuwa imebaki, ananihadisia sasa baadaye sana. Ananiambia, brother, nilipiga lile baba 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 baba. Sasa kule juu kwenye kanisa la KKT pale kuna eneo fulani pale. Anasema nikaenda kulala kule. Nikawa nafikiria hivi, kakaangu huu utumwa anaupendea nini? Mdogo wangu mimi anaupendea nini huu utumwa? Kwa nini anajiendekeza? Kuna neno hapo. Kwa nini anajiendekeza? Unaelewa Kiswahili hicho? Sio kama, yani kama nikisimama kama mimi manake siwezi kufanya vile. Lakini najiendekeza. Kuna mambo fulani kama unajiendekeza, bora simama, badilika. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho hichi kinanifanya nitamhubiri Yesu popote vyovyote na sitanyamaza. Nilipokuwa nimetoka pale nimereuka sasa, kureuka ni Kiswahili eh? Ile pombe ishatoka kichwani. Nikasema hivi, sasa Mungu, hivi kama huyu Yesu alikuja kuokoa watu wenye mateso kama mimi, sasa wewe hii hebu nisaidie basi. Yaani kama naongea peke yangu, jamani, Yesu hapa yupo hapa, anakusikia. Toka siku hiyo nilianza kuona mabadiliko ya kimungu ndani yangu. Haleluya. Nikaanza kumuona Mungu anavyofanya. Nikaugua, na kupeni ushuhuda huu ili tupate kujua Mungu ndiye peke yake wa milele na anataka tuishi naye milele kuanzia hapa. Haleluya. Mimi niliugua, ilikuwa wakufa. Edina amekuja amenikuta mimi, alikuwa ananiogopa huyu. Huyu hapa. Kichwa kimebonyea humu hivi hizi. Mimi ni skeleton. Kuna picha moja hataki hata kunipa mimi. Anayo picha yangu moja ni kama Sasa nikwambieni kitu. Mungu akanirejeshea maisha upya. Mimi mkiniona kama hivi, mimi nimepewa maisha upya. Yaani kama kuna mtu alikufaga alafu akafufuka, ni Shadrack huyo hapa. Manake kwanza nikawa na tibu, nikafikiriaga nina vidonda, wananiambia nina vidonda vya tumbo, lakini kumbe sio vidonda vya tumbo, nimeshaharibu ini na mitungi, mipombe mikali ishababua ini. Mimi natibu vidonda vya tumbo. Nilivyokwenda kwa Wakolea walivyonigeuzia, kwanza naona wanaitana chakra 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 chakra, alafu wanakusanyana madaktari wanakusanyana. Kuna nini? Kumbe wamegundua ini kule kwenye ini siliko kama hivi, huku ni kama kwenye shina lake huku. Huku sio la brown, limeanza kuwa la kijivu. Sasa alafu mimi bado naishi. Mungu anaweza kukufanya ukaishi kwa namna yoyote. Mimi wakaniambia, daktari ananiuliza, una watoto baba? Oho, ndio. Wangapi? Nikamwambia watatu. Unataka kuwa na wengine? Sasa pale nikasita, nikaona mbona maswali yanakuwa mengi alafu ya namna hii. Nikamwambia hasa Unguja yote ikiwa watoto wangu itakuwa safi kabisa. Unataka kuwa na watoto wengi namna utakunywa tena pombe? Sasa mimi sijakwambia nimekunywa pombe, umejuaje kama nimekunywa pombe? Kumbe ile mirija inaonyesha ndani nimeunguza na pombe kali. Nikaambia pombe nimeiacha sasa hivi sijui kama muda gani, lakini nimeshaiacha. Kama hujakufa mpaka umefika hapa, hufi.
Daktari ananiambia hufi. Akachukua masindano akatumbukiza madawa, akatumbukiza madawa, akatumbukiza madawa, akatumbukiza mengi. Nikawa nalindwa mimi huyo, nalindwa nisisinzie. Anamwambia rafiki yangu mmoja Malawi, Mungu aliniletea mtu wa kunipeleka hospitali ni Malawi, sio Mtanzania. Akawa asilale huyo. Yaani ningelala ningekuwa sasa hivi sipo, ningekuwa nawahubiria sijui kuzimu sijui wapi huko, mimi sijui. Asilale. Sasa nikawa George akaniambia, nimeambiwa usilale, usilale. So don't sleep, don't sleep. Sasa mimi baada ya kuona yeye ameniambia kama mimi nisilale, sasa yeye baada ya yeye ananipigisha story, mimi story hata zilikuwa zinatoka watu wa Mungu siwezi kuelewa. Nilimpigisha story hizo na kataa kulala. Nani anapenda kufa? Kuna mtu anapenda kufa? Kila mtu anautaka umilele. Umilele si ni uzima? Hey, mimi nikakataa kufa. Naona sasa hapa kumbe nikisinzia na kufa hamna. Nikawa story, George unajua 1 2 3 ya Kiingereza, Kiswahili, Kichina, umo umo. Yaani nikaa naongea sana. Alafu kuna baadaye nikakisikia kama kuna kaji upepo fulani kakaja kakanipuliza, sijapata kukiona. Humu ndani kwenye msitu wangu kuna wakati fulani kuna kama AC fulani linafunguliwaga linakuwa na upepo. Yaani kuna upepo wa namna zote humu. Lakini sijapataga kuona. Nilijua kabisa nimerejeshewa uhai. Kuna kaupepo ako sijapataga kukaona tena, watu wa Mungu. Yaani nikikuhadisieni hamwezi kunielewa, hata nikikwambieni hamwezi, kwa sababu ni mimi tu ndo nilichokisikiaga. Kikapita kama AC fulani hivi, lakini yani ni tamu. Nikataka kulala. Daktari akasema kamata huyo asilale, na nalazimisha macho, kamata huyo asilale, asilale kabisa huyo. Basi George akawa anatikisa, don't sleep man, don't sleep man, I don't wanna lose you, I don't wanna lose you, don't sleep. Akapiga makelele, akapiga makelele, akaninyanyua. Mwisho ananilazimisha sasa, can you see me? Ananibandua macho, can you see me? Look at me, look at me. Mwisho nikaona okay, nikawa na mluko, nikamwangalia, akasema yes, just stay with me like that, don't sleep. Sasa nikakaa na mluko, nikamlook, nikamlook. Mwisho daktari akasema sasa hebu mlete huku. Kantia maji ya baridi, wakantia maji usoni vya vya, nikapata kurudi tena. Stay with us like that, usilale. Nikakataa kulala kweli, nikakataa kulala. Sasa nikitaka kupiga story, zile dawa ni nyingi nzito na usingizi, yani nalazimishwa kulala, lakini kumbe nikilala ndo nalala. Hakuna mtu nauliza swali tena, kuna mtu anataka kufa? Na mimi mwenyewe nilikataa siku hiyo, na nilivyokataa nikarudi, ndo mpaka leo mnaniona kutokea hivi mpaka sasa hivi, si mnaniona shavu eh? Sasa ninataka nikwambie hivi, ukimtegemea Mungu kuna maisha, yani umilele tunauanzia hapa. Mimi nakwambieni ukweli. Na hichi kitu sio kila mtu anakijua. Anayekijua aliyetoka nje ameingia ndani kwenye zizi ndiye anayeanza kuuona umilele. Wewe si unaona umilele wa Yesu? Si unaona umilele wa Yesu? Juzi nikaongea na mtu mmoja ananiambia, we miaka yako hiyo 40 unafikiri umeishi sana? Ananiambia mimi miaka 40 kumbe mimi nakimbilia 60. Watu wa Mungu, mimi nakimbilia 60 hivyo. Alafu ukiniangalia si unaona kama ile? Kama 40 hivi. Ukijichanganya sana unaweza kusema kama 30 na kadhaa hivi. Mimi nakimbilia 60. Hallelujah. Sasa unafikiri matengenezo ya nani haya? Yesu. Mzee Mbise kakaangu nikimnyanyua hapo, si mnakaona hapo? Hata mvi kwanza, lakini kababu hapo hivyo. Kweli sio kweli kaka? Kababu hako. Lakini ukikaangalia KHB fulani hivi, KHB ka Yesu. Sasa nataka nikwambie hivi, ndani ya Yesu kuna umilele. Na umilele tunauanzia hapa. Hebu sikilizeni. Hebu soma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Nenda chini kidogo.
18.
Yep.
Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amina.
Hallelujah. Soma kwenye kitabu cha Mathayo huyo huyo sura ya 25 mstari wa 36. 36 mpaka 46. Soma kama mistari 9-10 pale.
Amina. 35.
Yep. Sura ya 25 mstari wa 36 anzia 35 lakini.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Amina.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ili turudi kwenye asili yetu, ni lazima tujifunze kutenda mema. Kuna mtu yuko na mimi? Ili turudi kwenye asili yetu. Asili yako, mtu wa kwanza alipokuwa ameumbwa hakujua dhambi. Kuna mtu analijua hilo? Hakujua dhambi, yani hawakujua kitu chochote kilichokuwa kibaya. Wao walijua vilivyo vyema tu, kwa sababu Mungu aliwaumba katika wema. Lakini leo tumekuwa wabaya. Tumekuwa wabaya. Sasa kwenye maisha ya kawaida, yakiwa ya rohoni au ya mwilini, mbaya ni nani? Mbaya ni nani? Mbaya ni shetani. Lakini kama ni shetani, tumeanza sisi, tumeondoka kwenye sisi, tunaishi maisha ya kukopi. Nikiongea hivyo mtu ananielewa? Tunaishi kwenye maisha ya kukopi, maisha ya kulipa kisasi. Yani wewe umenikorofisha na mimi nakukorofisha. Baada ya nikuombe msamaha, juzi mtu mmoja, no, jana usiku mtu mmoja nikawa naongea naye, akasema, bwana, yeye ni mzungu. Akasema, bwana, tuliongelea habari ya changamoto za maisha. Alisema mimi sina changamoto, lakini changamoto ni mke wangu huyo hapa. Nikamuuliza kwa nini? Anakuambia wakati mwingine akikosa, yani anakosa yeye, afu inabidi mimi ndo niombe msamaha ili kuweko na amani. Wanaume tunayapitia hayo au hatuyapitii? Mwanamke si ndivyo mlivyo au hujawaona wewe? Yani anakukorofisha alafu uombe msamaha wewe. Bila kuomba msamaha wewe hapatoshi hapo. Sasa nikamuuliza changamoto yako nini? Na yeye mke wewe yupo. Na mke mwenyewe naye kweli ni changamoto. Akasema na kweli, yani mume wangu kwanza upole wake huu mpaka sometime mimi ananikera. Mimi ndo maana sometime namlopokea tu. Yani nampa changamoto tu. Kwa hiyo kweli inawezekana mimi ndo changamoto yake. Yani mwanamke naye alikuwa mwazi, nikacheka sana, nikaona kumbe. Lakini wengine hapa humu ndani hamwezi kubali kama nyinyi changamoto. Lakini sasa msiwe changamoto. Lakini sasa kiukweli watu wa Mungu, kwenye hii, yani bila changamoto huwezi kuona faida ya kuishi. Au mtu anaona faida ya kuishi bila changamoto?
Faida ya kuishi, yani ubora wa maisha, ubora wa maisha, zile changamoto. Kama usingekuwa na changamoto, wewe usingekuwa na uwezo wa kuweza. Watoto wako wangapi? Wangapi? Wanne. Wote unao wewe. Hao uliokuwa nao, usingekuwa changamoto. Wewe nakupigia mfano leo mamangu, wala usiogope. Isingekuwa changamoto, usingekuwa na huo uwezo wa kuweza kuwahudumia wale mpaka sasa hivi unaona tuna waimbaji hapa. Lakini hizo changamoto imekuwa darasa. Kwanza unalala, alafu usingizi ukijiona, hapa nataka kulala, wanangu hivi, wanangu hoja, kesho natakiwa kwenda shule, yule pale, yule pale, yule pale. Akili ilikuwa imeganda, ina no, ni lazima, hapana, kamata simu. Halo, mama Janeti Hivi uliniambia pale kuna kibarua pale, yule alikuwa na kibarua Okay, basi nitasema saa matatu manne, nitafanya, okay, nitafanya, alafu nitafanya. Alafu okay, hapa nitafanya, nitapata 50. Alafu Amina, hivi pale ulisema kuna ndio, si ya kufagia tu. Unaona? Lakini isingekuwa changamoto, we ungelala tu. Kwa hiyo changamoto ni darasa. Na sasa ndio maana nakwambia hivi, kuna wengine wanakimbia problems, wanataka kuishi bila changamoto. Ni lazima uwe na changamoto ili ukipita kwenye na changamoto unaikodolea macho hivi. Sio changamoto. Juzi mzee Mbise alisema kuna waimbaji hapa, tuna waimbaji. Nyinyi waimbaji mnaimba alafu mnatizama chini. Mnaowahudumia hamwatizami. Ni sawa na changamoto. Hizo changamoto zikodolee macho. Hivi ni Kiswahili hichi? Zikodolee macho Kiswahili au zitolee macho? Yaani changamoto itolee macho. Pambana na changamoto. Ukipambana na changamoto, sasa nirudi kwa vijana wangu wa kiume. Vijana wangu wa kiume, pambaneni, hakikisheni changamoto zetu, na mimi nimo. Changamoto zetu tunahakikisha tuko na. Mnanielewa naongea nini? Mnanielewa? Vijana wa kiume wa nje, simameni niangalieni. Mnahakikisha tuko na, yani pambana kwa na vijana wa kiume, nakwambieni hivi, vijana wa kiume pambaneni, hakikisheni changamoto ya namna yoyote, make sure you have money. Mbesa. Nikiongeleaga habari ya mbesa sijui mnakuwa mnanielewa. Nikwambia kitu, kijana wa kiume, kijana wa kiume, pambana baba. Halafu kwa maisha ya sasa hivi msikimbilie kuoa, nataka muoe lakini muwe na maisha bora. Sikwambieni msioe, msikimbilie kuoa kabla hujakuwa unajiwezesha mwenyewe. Sio, mnanielewa naongea nini? Vijana msiooa bado, mnanielewa? Vijana wangapi hamjaoa humu ndani? Haleluya. Kanisa tunalo na changamoto tunazo. Haleluya. Nikwambieni hivi vijana wangu, tunahitaji kwanza kupambana tuwe na hela. Yaani ukitaka kuyaona maisha ya ndoa bora, vijana wangu huko hakuna nyie huko. Okay, nyie hapo. Wewe ondoka hapo. Okay, wewe ondoka hapo. Pale. Baba tayari? Okay. Hakikisha. Juzi tuliongea ukasemaje? Bado. Nilipomuuliza kijana wangu vipi ulishakuwa na mke? Ananiambia baba sasa hivi. Unaelewa eh? Sikia. Sijaondoka kwenye somo langu, msije mkasema nimeondoka. Kuna umilele, lakini umilele na maisha bora. Sijui kuna mtu ananielewa. Nikwambie kitu, unapomchukua mke akaitwa mke, unamchukua, si unaona kalivyo karembo hivi? Karembo hivi. Kanatakiwa kapendeze zaidi hapa palivyokuwa hivyo. Sio unakachukua karembo namna hii alafu kakishakuja kwako mara kakishakuwa na mtoto, nakwambieni kurwa.
Unaoa kabla hujajiwezesha. Akishakuwa na mtoto, lile lisidilia linakuwa mpaka manyonya ya mtoto amenyonya yanatokeza kule nje. Unaelewa? Ile ni wewe, sio yeye. Sio naelewa naongea nini? Anatakiwa awe na masidilia ya kubadilisha. Yaani kanyonyesha mtoto, kalibandua hili, kaweka lingine, kaweka lingine. Sijui unanielewa naongea nini? Mwanamke ana gharama. Ulinzi wa mwanamke ni gharama kubwa mno. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hivyo hivyo. Mwanamke, jamani sikilizeni nikwambieni kitu. Yaani ili uyaone maisha bora, Mungu huyu Mungu mtakatifu ambaye mwenye maisha ya milele ametufundisha maisha, katuwekea kwanza. Sijui mnaelewa naongea nini? Yaani mipango, Mungu ndiye mwenye mipango wa kwanza alianza kutuandalia kwa sababu sisi ni wa milele kwake, anataka tuwe na kila kitu. Kwa hiyo alituangalia na alituandalia na kutuwekea kila kitu. Sisi ni wa kila kitu. Kwa hiyo you have to have plans. Eti nikishakuwa na godoro tu mimi siku hizi hasa sisi wa Pentecost tunavyoongopeana, mimi sipendi kweli kweli. Eti ukishakuwa na godoro tu, wewe unaweza ukaoa, maisha mengine yataendelea. Pumbavu. Sikiliza. Hakikisha una kamradi fulani ambako hakawezi kushuka chini. Yaani hakikisha unajiweza, unajimiliki mwenyewe. Sasa huwezi kujinunulia dawa ya mswaki, wewe unataka kuoa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Naomba tusimame watu wa Mungu.